Wewe ni kiongozi wa kiimla. Wewe ni kiongozi wa kiimla. Wewe sehemu yako ni mwanasarakasi aliyenawiri katika hiyo sehemu ya wanasarakasi. Hii ni kauli ya Donald Trump, si yangu mimi. Donald Trump akimuita rais wa Ukraine ZELENSKY, akiongea katika mkutano wa waandishi wa habari. Donald Trump amenukuliwa akimuita ZELENSKY rais wa kiimla, yani dikteta. Hiyo inatokana kwa sababu ZELENSKY amekataa kusikizana ili kusimamisha vita dhidi yake Ukraine pamoja na Russia. Vita vya Russia na Ukraine, ZELENSKY amekataa, amesema haitambui. Donald Trump amenukuliwa akisema ya kwamba ZELENSKY anafaa afanye haraka, lao sivyo atapata nchi hakuna, hatapata nchi, nchi ya Ukraine itakuwa haipo, haitakuwepo. Akasema he better move with speed because he'll have a country nothing left. Atapata nchi ikiwa haina lolote, nchi imeisha. Na Donald Trump amesema ya kwamba kwa hivi sasa nchi imekaa kama nchi imebomolewa ama imebomoka, imebomolewa, yani a demolition site, sehemu iliyobomolewa, iliyoporomoka, a demolition site Ukraine. So Donald Trump amesema kwamba mkutano kati ya Amerika na Urusi kuhusiana na Ukraine inaendelea kama ilivyopangwa Saudia. Na amesisitiza kwamba hiyo vita haingelitokea kama angekuwa yeye ndio kiongozi wa Amerika, yaani Donald Trump. Na amemkashifu Joe Biden na NATO na wale wengine kuitumbukiza Ukraine katika vita dhidi ya Russia. Hiyo imesababisha mauaji na uharibifu mkubwa. So kwa hivyo wewe maoni yako ni yapi? What is your comment kuhusiana na maneno kama hayo ambao Donald Trump amemtaja ZELENSKY kama kiongozi wa kiimla? Okay, tukingojea ngojea hayo, we maoni yako ni yapi? Acha tusikie mambo yakiendelea kupamba moto. Tukingojea haya, muungano wa NATO ama muungano wa Europe saizi wako katika hali ya mbio mbio kuhakikisha kwamba wamekuwa na mkutano ili waangalie mustakabala wa NATO, maanake muungano wa Europa kwa sasa hivi wana wasiwasi na uongozi wa Donald Trump ama msimamo ya Donald Trump kuhusiana na policy foreign policy zake Ya foreign, msimamo yake kuhusu masala ya nchi za kigeni. Kwa hivyo msimamo ya Donald Trump kuhusiana na masala za nchi za kigeni, hususan kuhusiana na mambo ya usalama, imeshift, ina shift, so imetia wasiwasi muungano wa Europa. So kwa hivi sasa Europa wanako mbio mbio kuhakikisha kwamba haya wasije wakapatikana hawana usalama. Muungano wa Europa pamoja na muungano wa NATO. So maoni yako ni yapi? Macron na ule Starmer tayari wako na mpango wa kwenda Amerika kwenda kuangalia Donald Trump. Je, itakuwaje? Donald Trump atakubaliana na wao kuhusiana na masala mengi, hususan masala ya Ukraine na usalama wake? Je, wewe wasemaje? Subscribe na upatiana kidole juu. Okay, thank you so much.